Mafans wangu, niko tu na swali, sina ubaya. Huyu ni nani huyu? Namuonanga kila time kwa timeline yangu nikipost kitu watu wana comment na picha yake. Huyu ni nani? Nisaidieni kujua. Mwenye anapata the right answer nampatia dhao.
Toxic Lyrikali versus Parroty Vunulu, story ya kwenda State House. Hiyo ni ile story moja mazee enye Lyrikali alimess kabisa, sababu kila mtu mwenye bana anachapanga Lyrikali atakwanga na shaina ye design ya ngori. Hii picha iko hapa hivi ya Toxic Lyrikali mazee ilianza kukua relevant, Jesus, relevant sana after vile bana T aliingia pale hivyo mazee State House na akasema two term. Na mpaka leo mazee nikiingia hapa kwa Instagram ya Lyrikali naona anasema Bokadoba two term Kasongo must go. Ha? So bado yeye mazee ako kwa hiyo story. So story ilikuwa ngapa hivi mazee ni ati kuna watu wanasema Lyrikali alikuwa poa kwenda State House, Lyrikali akomboka, Lyrikali wacha a hustle. Okay, hebu nikuulize mzee, sababu kuna time nilimake video fulani nikasema hey, Lyrikali alikosea kwenda State House sababu yeye kama youthman hafai kwenda kusaidia na watu wenye wana oppress mavijana, watu wenye wanagenyesha mayouth. Wasa wakaniambia zi hata huu kitu utakubali, Lyrikali akomboka, wacha afanye mboka. Kama Lyrikali akomboka na anachukua do kwa wase wenye wana oppress wa Kenya, si basi Kasongo aendelee kuiba juu after all si kila mtu anatafuta, ama ni namna gani? Sababu mi naona ni kama inakaa two ways. Wewe utasemaje ati Lyrikali a hustle, lakini Kasongo must go? Na wote hakuna difference, sababu wote wanakula tu do the same. Sababu kama Kasongo anaiba maganji, inamaanisha basi Lyrikali, Jesus, inamaanisha Toxic anakula do ya wizi, ana handle proceeds of crime, ama ni namna gani? Hivyo mazee ndio vile kuko. But sasa mazee nikiangalia Parroty Vunulu mzee, unafaa ushukuru sana Toxic, hata ukimpiganga mazee Toxic hii career yako ameamua anakubeba, anakubeba, anakubeba. Parroty mazee, si hata uingie tu studio basi. Parroty mazee kitu ameconcentrate nayo sana hii mwaka ni Tipsy Gee, Dredi na Toxic. Wewe unasikia mazee Parroty utakaa tu hivi mazee usikia ameanza kusema hey, hata si utakaa, ashaanza kusema anafanya birthday ya Dredi, anafanya birthday ya miaka 10. Huyo ni Parroty. Parroty saa hizi ni mtu anafaa kuwa anafanya anniversary ya miaka 10 kwa industry. Lakini saa Parroty anafanya ya Dredi. Yaani si hata ufanye tu basi ngoma ya Dredi, ulaunch tu hiyo day basi yenye utakuwa unafanya launch. Hey, ni namna gani? Haya, tukirudi kwa hiyo point ya Lyrikali. So ile time ingine mazee nikisema hey, Lyrikali alikosea, kuna wase wengine mazee walikuwa waniambia hey, we pia ukipatiwa chance ya kwenda mazee unaweza ukakubali. Haya, hebu nikuulize, kuna wase nimekuwa nikiona wanapiga teme, kuna swali nimekuwa nikiona na swali ni Harambee Stars, mbona wasee hawasemi Harambee Stars wamekosea kupigwa hizo mamita? But sasa Lyrikali inakuwa mazee ati yeye amekosea akipigwa hizo maganji zake. Na unacheki ni simple juu Lyrikali unajua hakuna kitu yoyote yenye alikuwa anafaa kuendea State House. So noma si ati kuwa na amri jeshi na mayouth, juu pia mayouth kukuwa na yeye haina ngori. Noma ni msanii kukosa kuelewa craft yake. So wewe ukiangalia hivi vizuri, Lyrikali ni ngoma gani atatoa soonest ipite backbencher? Juu mimi kama kuna kitu nimengoja hivi sana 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 ni ngoma yake next. Nimengoja nisikie sasa backbencher atatutolea vitu gani. Saa hizi mazee amepatia wasee chance ya kushine naye mbaya. Hata niliona boy fulani mazee pale TikTok mazee ameshine na Lyrikali mbaya sana. Alikuwa anaangusha flow yake. Huyo boy alikuwa ameni DM. Hebu usikie mix yake kidogo, sikia ako ka flow kake. Sasa hiyo ndio kitu ina happeningi mazee, mavijana wakikuaminia bana, alafu wewe unaenda kushake hands na wale watu wengine. Saa hizi kwanza kuna story ya acha nikuangalilia hapa hivi nione Parroty event yake Anasema anaifanya lini event ya dread. Lakini Lyrikali, shida ya Lyrikali anawajibu. Lyrikali wewe mzee, uache kuwajibu. Although mimi saizi hata ukijibu ama ukose kujibu, mimi saizi niko side ya Paroti full time. Full time. Paroti tu akianza kutoa mangoma, Paroti wachana dread, wachana na dread. Ama Paroti wewe pia unajua by the way unaweza kuona shine hapa hivi na Lyrikali, kumbe wewe pia ukiitwa State House ni mbio mbio. Hiyo day hata uambiwe tu unyoe dread, unyoe dread. Unasema wacha ninyoe dread zangu zote. Haya, acha niangalie Paroti Vunulu. Paroti Vunulu. But mazee mavijana isikae joni kama mnakaa ati mnakaa ni kama mnasahau. Niliona watu wengine wananiambia, oh, wewe pia ungekuwa mjanja, ungejipanga, uingie na mbogi huko hivyo State House. Mazee sisi watu wajanja tuliingia State House na mbogi yetu ya mtaani. Nikasema ni sawa, hiyo iko fiti. Unajua saa kwanza noma iko wapi? Nilikuwa Thika jana. Na nikiwa Thika jana niliambiwa, nilikuwa nimepanda baiskeli. Nikiwa kwa baiskeli mazee, hiyo msee wa baiskeli akaniambia huko State House walipeana nduthi. Na hii area yetu ya Thika walipatia mtu mmoja peke yake nduthi. Unacheki vile ni ngori kwa wasee pancho wenye wanaendeshanga baiskeli, mtu mmoja tu peke yake ndio mwenye alipatiwa nduthi. Okay, hii ni kitu poa mazee, at least tunaweza sema life moja. Unajua tu hata kama ni kuimpact lives mazee, ukiimpact tu jamo iko sawa. Okay. Sasa huyo mmoja mwenye alikuwa impacted alihonga na 40K ndio apewe nduthi. So tunacheki hizo ni do zenye Lyrikali jo alikuja kupatiwa, so ni proceeds of crime. Okay. Unacheki? So msisahau mazee ati hata hizi empowerment ama nini jo. So mkumbuke mazee mavijana tuna call for accountability na good governance. Na msanii yoyote jo asifanye mpotee potee ati uingie hii pande ama uingie hii pande, au ati juu msanii, wewe mwenyewe jifikiririe. Na kama unasema ati Lyrikali alifanya vizuri kwenda State House kuchukua maganji, wewe ni ngori juu ana hustle, basi usikuwe na ngori yoyote Kasongo akiiba maganji. Subscribe mazee.